Kaka, mbona umefika sehemu za watu yani hata usalimii? Au umekuta magogo hapa?
Samahani dada yangu. Yaani mimi nilipofika hapo ulikuwepo?
Hilo sio swala la kuuliza. Kwa hiyo ulivyofika hapa hujaniona au?
Samahani dada yangu. Da, si unajua kichwani na mambo mengi sana. Kwa hiyo sikuweza kukuona. Kwema lakini.
Kwema. Sijui wewe.
Safi. Mimi naitwa Mponji, mwenzangu si unaitwa nani?
Naitwa Shakila.
Wow, Shakila jina zuri sana. Shakila, kama hutojali, naomba namba yako ya simu.
Siwezi kukupatia namba zangu za simu.
Sio hivyo Shakila, usifanye hivyo. Naomba.
Nimekwambia sitoi namba za simu. Naomba unielewe.
Please Shakila, kwani kuna ubaya gani?
Please kaka, nadhani umenielewa na sirudii tena. Tutakutana siku yoyote na wakati wowote. Nadhani umenielewa.
Mama Mida.
We Mponji, sasa unaenda wapi?
Naenda hapo kwa marafiki zangu hapo juu.
Yaani unaenda kwa marafiki zako hivyo ulivyo?
Sasa kuna shida gani mama?
Mponji mwanangu, mbona umebadilika sana sasa hivi mtoto wangu eh?
Umeshaanza mahubiri tayari naona.
Sio mahubiri, mimi nakwambia. Sasa nisipokuambia mimi unategemea atakwambia nani? Hata Mungu mwenyewe alisema kwamba nendeni duniani mkaitangaze Injili. Sasa mwanangu, unaitangaza Injili kwa staili hiyo kweli? Hivyo ndivyo unavyoitangaza? Yaani sasa hivi hata kuvaa suruali umeacha. Ni mwendo wa makaptula. Kwa sababu ya nini lakini eh? Kwa nini yani unafanya hivyo?
Sasa mama, wewe unataka mpaka mchungaji akianza kuvaa pensi ndio na sisi tuvae. Tukianza akivaa Mponji tatizo, angevaa mchungaji hapa mngemsifia. Hivi hivi mimi natoboa mbinguni.
Ngoja kwanza. Sasa unaenda wapi? Si usubiri kwanza. Kwani una matatizo gani sasa hivi?
Maana kuja.
Ni nini kimekuingia wewe sasa hivi?
Mama sina kuja, kwani mama hivi mbona hivyo?
Makundi yanakuharibu, si ndivyo? Ushaanza kuwa na marafiki wavuta bange sasa.
Mama bwana mimi sipendi. Yaani mimi nimeshaanza safari zangu naanza kuzitia nuksi mapema.
Mponji, hakuna maisha bila Mungu ujue. Mungu msamehe kwa maana alijua alitendalo.
Shakila. Sijaelewa. Ulikuwa hapa?
Muda wote. Lakini nimetokea hapo bondeni tu.
Sijui nina mawazo gani. Mwanzo Shakila, endangu nipo hapo hivyo sijaona, nishangaa ghafla tu.
Nilikuwepo, nimetokea huko bondeni. Na mbona? Mbona unapenda sana kuniuliza sehemu nilipotokea?
Samani. Samani. Unajua sijui nina nini kichwani. Samani, samehe sana Shakila.
Ni mwepesi wa kuomba samahani.
Ndo nilivyolelewa kwetu. Shakila, za tangu siku ile.
Safi.
Okay. Shakira, naona kama napata wakati mgumu. Kwa nini usingenipa tu namba? Inakuwa rahisi. Umeona hatujawasiliana tangu siku ile.
Usijali kuhusu namba, wala usijali, lakini nataka tu nikupe sharti. Kama unataka kukutana na mimi au una maongezi na mimi, naomba tukutane pale bondeni mtoni kwenye mwembe saa 7, isipitishe hata dakika moja. Naomba uwe ushafika, usizidishe saa hata moja, uwe umefika, kama kweli ni unaweza kutunza ahadi yako.
Kwenye mwembe pale mtoni kule? Pale ndo tutaweza kupata nafasi ya kuzungumza. Sawa Shakira, nashukuru. Mimi ni mwanaume wa ahadi zangu, kwa hiyo kabla ya saa 7 kamili nitakuwa pale. Sito hata sekunda itozidi, mtanikuta pale.
Sawa, nitafurahi sana ikiwa hivyo.
Asante sana.
Sawa. Mponji. Mponji. Mbona umelala vipi?
Shakira. Nilikuwa macho tu, nishangaa ghafla usingizi umenipitia.
Vipi?
Shakira, umefika muda hapa?
Ni muda sana. Nilikuwa nakuamsha lakini hukuamka.
Nisamee. Umetokea wapi?
Nimetokea huko bondeni.
Huko. Okay. Sawa Shakira. Sawa. Hamna shida.
Mbona kama una wasiwasi Mponji? Kuna nini?
Niko sawa. Shakira, naomba tu niende moja kwa moja kwenye pointi. Unajua Shakira, mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Mimi na wewe ni asi na chanya, umeona? Unajua sijajua nini kinaendelea ni kichwani mwangu. Tangu siku ya kwanza ambapo nilikuona pale, kuna hisia juu yangu ziliamka kwako.
Unamaanisha nini?
Kiufupi Shakira, nimetokea kupenda.
Mponji. Hiyo ndo sababu ya kuniomba namba za simu siku zote hiyo?
Ya, niliona kupitia simu tunaweza tukaongea vizuri, tukaelewana vizuri, kitu kama hicho.
Mbona hata hapo ni rahisi tu. Kwa ajili gani hadi uzunguke kuhusu namba ya simu wakati mdomo unao na kuongea unaweza? Si ungenyosha tu maelezo siku zote? Mbona kama una mashaka mashaka?
Hamna, nilikuwa najaribu kuangalia mazingira. Unajua kwa sisi wenyeji wa hapa, msitu wa mtu aji peke yake. Sijajua kwa nini tusikutanie mahali pengine. Kwa nini unapenda sana kwenye misitu misitu, miti miti?
Usijali Mponji, huo mwanzo. Na pia uwage tu, sipendelei kuonekana na watu, yani hivyo tu, sipendagi kuonekana na watu. Kwa hiyo kwani hujapenda vipi? Hapa tupo tu wawili na hamna kelele yoyote, ni mimi na wewe. Hujapenda hilo Mponji?
Nimependa, nimependa. Nimependa.
Sawa. Kuna lengine?
Basi tuondoke mahali hapa.
Usijali, wewe unaweza tu kwenda mwenyewe au ukatangulia mwenyewe. Kuna kitu nataka nikifanye hapa.
Shakira, msituni huko peke yako?
Mponji. Kuna vitu nataka kumalizia, kwa hiyo nitakuja. Wewe tangulia tu.
Okay. Sasa vipi kuhusu majibu yangu? Singenipa tu namba.
Kama tumeweza kukutana leo, basi usijali. Tutaweza kukutana tena. Na kuhusu namba pia usijali, tukikutana tena nitakupa. Kwa hiyo usijali sana Mponji.
Sawa sawa. Bye.
Haya, wasalimie.
Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Nikipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele.
Umetoka wapi huku?
Nimetoka kujisaidia porini.
We Mponji, nyumba zote zilizojaa unashindwa kuomba ujisaidie mpaka unaenda kujisaidia huko porini?
Hivi unajua fika mimi ni mtu ambaye nina aibu. Nawezaje kumuomba mtu kwenda kujisaidia haja kubwa?
Au unatumia marijuana siku hizi?
Vivi, mimi si nimekwambia nimetoka kujisaidia, au mtu akitoka kujisaidia ndio anavuta?
Ila umebadilika sana. Hata mavazi yako yamebadilika. Siku hizi hata kwaya umeacha kabisa kuimba. Nikwambie kitu. Mungu apende mtu wa uvuguvugu. Kuna mawili. Uwe wa moto au upoe baridi kabisa, lakini sio ubaki kwenye uvuguvugu. Unataka hasira ya Mungu juu yako ishuke?
Vivi, kwa maneno yote hayo yanakutoka kwa sababu mimi kwenda kujisaidia porini au kuna kitu kingine?
Na mashaka na huko ulipotoka. Wala hujaenda kujisaidia. Ila Mponji, kwa nini hutaki kubaki kwenye ile njia iliyonyooka? Ni nyembamba ndio, lakini ndio salama kwako.
Tuachane na hayo basi. Wewe huko umetoka wapi?
Nimetoka kwenye ibada za vijana kimakundi, nyumba hadi nyumba.
Oh. Sawa. Tunaenda hivi, twende basi. Shakira, Shakira, Shakira. Shakira. Kumbe unapajua nyumbani kwetu?
Hapana. Kwani unaishi hapo?
Si umekuja kwetu wewe au?
Hamna. Kwani si ni njia? Au sipasi kupita?
Hamna, hii ni njia kwa ajili ya watu wote.
Basi ndio maana nimepita. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa naulizia vipi kuhusu kile ambacho tuliongea kule.
Usijali, mambo mazuri hayataki haraka.
Shakira bwana, usiwe hivyo. Mimi najua umekuja hapa kwa ajili yangu.
Haleluya, amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, haleluya,
Shakira, nini shida? Shakira, nini shida?
Nini shida?
Nasikia kelele.
Haleluya, haleluya, amen.
Hizo sio kelele, ni watu wanaabudu. Nini shida Shakira?
Maserafi, makerubi wanaimba haleluya.
Shakira. Vipi Shakira?
Poa, vipi Mponji?
Fresh.
Unaelekea wapi sasa hivi Mponji?
Ona Shakira nilivyopala. Mimi nawahi ibada kanisani.
Kanisani Mponji?
Ndio.
Bado una imani za kwenda kanisani? Ingali ukiwa unasikia wachungaji siku hizi wamekuwa wapotoshaji sana. Wengine wanabaka, wengine wanatembea waumini kwa waumini, wengine wanaloga. Bado tu una imani ya kwenda?
Shakira, wewe usifuate matendo ya mtu. Sikiliza maneno yake. Wewe matendo yatakusaidia nini? Wewe sikiliza maneno yake Shakira. Mimi acha niende kanisani.
Mponji, kwani ukifanya ibada nyumbani haitoshi hadi uende kanisani?
Shakira, wewe unajua Biblia ipi? Biblia yenyewe inakwambia kwenye wawili au zaidi kati yao na mimi nimo. Mungu anakaa kwenye watu zaidi ya wawili. Mnapokuwa wengi kanisani, mnabadilishana mawazo, mnajengana kiimani. Mimi ni lazima, na leo nimepanga sana, ni muhimu kwenda kanisani leo. Ninamzuka sana kwenda kusali.
Mponji, hivi unakumbuka tulipeana ahadi gani?
Shakira, ahadi zetu mimi na wewe hazihusiani na mambo ya mimi kwenda kanisani. Na nadhani ungeniambia kwamba mahusiano yetu ni kupingana kuhusu kanisani, sidhani kama ningekubali. Mimi na wewe Shakira tumeahidiana nisiwe na mahusiano mwanamke mwingine, ndio tulokubaliana, na vile vile nisitumie vilevi. Na mimi nazingatia ahadi zetu hizo.
Asante Mponji kwa kuwa unakumbuka ahadi zako zote tulizoahidiana na tulizopeana. Kwa kuwa we ni mtunza ahadi mzuri, leo nimeamua kukuletea zawadi nzuri, nataka nikupatie. Na kuomba ufumbe macho ili niweze kukupatia zawadi yako. Naomba usije ukafumbua. Unaweza kufumbua macho yako.
Shakira, mbona hii miwani si ya macho hii?
Vipi? Umeipenda au hujaipenda Mponji?
Nimeipenda lakini Shakira, umejuaje kwamba mimi nina shida ya macho?
Mponji, mimi nikikuangalia tu najua kuwa una tatizo hili au hauna tatizo.
Acha utani wako huko. Asante Shakira. Shakira, ujue mimi nina shida ya macho kitambo sana. Na unajua kama vile mama yangu uwezo wake sio mzuri, kwa mara kwa mara anatamani kunipeleka hospitali, lakini mama asingeweza kununulia miwani ya gharama namna hii. Asante Shakira.
Vipi Mponji, mchungaji wako angeweza kukugaia miwani kama hiyo?
Hapana, hawezi kunigaia. Wao wanajali tu matumbo yao na familia zao.
Vipi Mponji, utaenda kwenye ibada au utarudi nyumbani?
Sijui mimi nimekutwa na hali gani, yani naona sitamani tena kwenda kwenye ibada. Acha tu nirudi zangu nyumbani.
Sawa Mponji, kwa heri, tutakutana siku nyingine.
Sasa tuongozane Shakira.
Usijali, mi bado niko hapa hapa, kuna mishe nazifuatilia. Tutakutana siku nyingine.
Shakira bwana. Bye.
Bye Mponji.
Sonwabile.
Tena na wewe unaenda unarudi.
Mama, nimeamua tu nirudi nyumbani.
Sasa unarudi kivipi? Wakati wewe ndio ulikuwa una shamla shamla za kwenda kanisani tangu jana. Eh? Na ulivyotutangulia mimi nikaona afadhali leo mwanangu ametangulia. Hakina cha kurudisha ni?
Yaani mama, wakati naenda njiani kuna mambo ambayo nimeyatafakari sana kupitia watumishi wetu hao tunaenda makanisani kwao. Yamenivunja moyo sana. Za kwanza wenyewe wanakula tu sadaka za watu, wana maovu, watoto wao walevi. Ukienda huko hata kwa wao mapadri utasikia mara huyu kambaka huyu, mara huyu kamuua huyu, yani mazambi tu. Yaani imenivunja moyo tu, nimeamua tu bora nirudi.
Hivyo wewe Mponji, unajijua lakini unachokiongea. Yaani hicho unachokiongea hicho unakijua unachokiongea? Unaelewa kwamba unaongea nini wewe? Sasa mambo ya si wanakula sadaka, sijui mambo si wanafanyaje, wewe anakuhusu nini? Pale wewe umfuati mchungaji, hata sisi wote hatumfuati mchungaji pale. Sisi pale tunafata kwa sababu ile ni nyumba ya Mungu, tunafata pale kumwabudu Mungu. Eh? Hayo mambo umeyatoa wapi?
Mama, kwa umri nilofikia ni umri ambao naweza nikajiamulia mambo yangu na akili ya kuchanganua mema na mabaya. Sawa? Mimi naona kwa sasa hivi kila mtu asimamie kile anachokiamini.
Kingine nikwambie, wewe unavyosema kwamba sijui mchungaji sana anakula sadaka, wewe ulitaka mchungaji akale wapi? Kwa sababu yeye amejitoa kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu. Na ndio maana muda wote yeye yuko pale, yuko kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kufanya kazi zake. Sisi tunapoenda tunamkuta yuko pale. Sasa unategemea kwamba yeye aishije?
Na kaka, hata maandiko yanasema hivi, watumishi wangu watakula madhabahuni. Na madhabahu ndio ile. Kwanza watumishi wanashinda kutwa nzima wanatuombea. Ukienda kanisani masaa 24 unawakuta.
Wapo.
Wangekuwa wale hapo, matatizo yako ungekuwa unamuuliza nani?
Wewe bado mdogo, mdogo wa umri na imani vile vile.
Mimi ni hapana kaka. Mimi ni mdogo kiumri, lakini kwenye kiimani nahisi wewe ndio mdogo wa imani.
Yaani hata Biblia imeandika, mkumbuke Muumba wako enzi za ujana wako, kabla majira ya uzee hayajakukuta. Sasa tena mwanangu, unataka ufike uzeeni ndio ujue uanze kumkumbuka Mungu? Shetani huyo Mponji. Shetani mwanangu huyo. Hivi wewe na hiyo miwani umeipata wapi? Manake umetoka nyumbani huna miwani. Sasa hivi hapa ghafla tu tunakuona na miwani. Umeitoa wapi?
Hii ipo tu mama. Nyewe waini badani bwana.
Ipo tu wapi? Mbona eti wewe kuiona hii miwani?
Mama, mimi nashindwa hata nimwambie nini kaka. Maana kila kitu yani tunaenda tupo hivi ipo hivi.
Kwa hiyo nyewe hivyo, nyewe endeleeni kumwamini Mungu mnayemwamini.
Shetani huyo Mponji.
Kaka, unazidi kupotea.
Si twende. Shetani kashamuingia tena ameshamjaa. Tayari ameshamkamata.
Mbona unarudi?
Nimesahau sadaka.
Mponji bana, hebu acha masiara yako. Sadaka ikufanye huache ibada.
Vivi? Hivi makanisa leo unaenda kanisani bila sadaka, nani atakayekuelewa?
Usiache ibada eti kwa sababu ya sadaka. Kule kanisani hawachapi wala hawakagui.
Wanakuchapa kiroho, una sadaka. Wewe fikiri watu wote wameinuka, toa ndugu, toa ndugu, wameinuka, mimi peke yangu nimekaa.
Mimi nitakupa sadaka. Usijali, twende kanisani.
Vivi, acha hiyo nimeiandaa kwa ajili ya Mungu wako, basi na mimi ya kwangu iko mezani tu hapo.
Basi twende wote tuongozane. Ukachukue alafu turudi kanisani.
Kwa leo mama upako, mbona unanivutia kama twende? Haya basi twende. Twende sadaka hapo.
Mponji, naomba urudi nyumbani.
Nini?
Ila vivi ungeenda tu ibadani afu mimi nitakuja.
Mponji, mbona ueleweki? Hey, Mponji, umepatwa na nini? Huyo ibilisi. Hii hali uliokuwa nayo sio ya kawaida kabisa wewe.
Vivi, wewe nenda, mimi naenda, ipo tu mezani, naenda kuichukua pale mezani na kuja. Mimi nina mwendo chap chap.
Hapana, hapana. Yaani hiyo hali Hali yako ninakuona nayo sio ya kawaida kabisa. Embu sikia. Hata kwenye neno lake mwenyewe anasema niite nami nitaitika. Nitawaonesha mambo makubwa msiyoyajua. Kuna vitu wewe kwenye ulimwengu huu wa nyama hauvijui. Unahitaji msaada wa kiroho. Uvijue na uvione. Twende kanisani, mshinde huo shetani Mponji.
Sawa Vivi, nimekuelewa.
Twende basi.
Sawa, twende.
Hata kwenye neno lake amesema tutamshinda shetani. Akamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Tumshinde huo shetani.
Sawa sawa.
Twende.
Sawa.
Mponji, umesahau wachungaji wako ni watu waovu na vitendo vyao ni vya kinyama. Wengine wanabaka, wengine wanakula sadaka. Uko tayari kuchukua sadaka na kwenda nayo tena kanisani?
Ila Vivi, wewe nenda, ngoja mimi nikachukue sadaka, ni kitu muhimu sana. Acha tu mimi nikachukue sadaka. Mimi nakuja uhakika, wewe nenda kachukue. Wewe nenda, mimi nenda kuchukua sadaka.
Mponji! E Mungu, mwangalie kiumbe wako.
Basi ndo hivyo, yani kama tulivyoongea mwanangu, yule anahitaji maombi, tena anahitaji maombi mazito sana. Kwa sababu Mponji mimi mwanangu mwenyewe ninavyomjua, sio hakujiandaa kwenda kanisani alafu kisha arudi njiani.
Yani mama, hii ni vita ya kiroho. Anahitaji maombi tena kama ikiwezekana hata mfungo. Unajua mimi nilikutana naye.
Na umekutana naye?
Nimekutana naye Mponji. Alivyoniona mimi kastuka kama kakutana na kitu gani. Unarudi mbona, yani mbona unarudi na ulikuwa unaenda ibadani? Ananiambia kasahau sadaka.
Sasa sadaka wapi? Wala taja sahau sadaka, sadaka anayo pale alipo.
Sasa mimi nimemwambia nitakupa sadaka twende, kakataa. Yani amekengeuka, sijui amekutana na mambo gani ya kidunia.
Yani yule amepigwa, tena amepigwa kiroho kabisa yani.
Yani Mponji.
Basi haina shida mwanangu, sawa ndo hilo.
Aya mama, tutazidi kumuombea.
Tutazidi kumuombea.
Yani tutazidi kumuombea tusichoke.
Mimi naamini Mungu anaweza.
Kabisa, kwa sababu kabisa, kwa sababu hata kwenye vitabu vyake mwenyewe yani inajieleza, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Hakuna lishindikanalo kwake.
Msaada wangu upo katika Bwana, yeye aliozifanya mbingu na nchi. Kumbe msaada tunao tukimuomba kwa kuamini anajibu.
Sawa sawa.
Tusikate tamaa jamani.
Amina, aise, amina. Yani amina, amina na mimi naamini, yani yote yatawezekana kwa ajili ya Mungu. Kwa Mungu itawezekana tu. Asante sana mwanangu. Mimi nakupenda sana mwanangu.
Aya, barikiwe.
Amina.
Aya, kwaherini.
Mwanangu, shati limekupendeza. Nimefurahi kukuona umevaa shati nililokununulia.
Nimevaa tu shati lenye kubwa kama ya wanambatizaji.
Ushaanza kumkufuru Mungu sasa. Kwa mimi kukununulia shati zuri namna hii tena limekuwa la Yohana Mbatizaji. Wewe umeona kaka yako eh?
Kaka, unajua leo umependeza sana. Kaka, unajua kama leo umependeza?
Na wewe sasa unachangia.
Umependeza sana leo kaka. Kweli.
Wewe hiyo miwani umeitoa wapi?
Yaani mama, mimi sio na kitu, maswali tena.
Sio na kitu maswali. Mimi lazima nikuulize. Kwa sababu hiyo miwani yenyewe inaonekana kwa vile miwani yenye hela nyingi. Sasa wewe hiyo umeitoa wapi? Na hiyo pesa ya kununua. Yaani hebu tuone. Jamani, hebu ona dogo. Yes, mahela mengi.
We kaka wewe.
Mama, nadhani mimi sina marafiki. Hii rafiki yangu ndo amenipatia kama zawadi.
Rafiki yako? Hivi kila si rahisi tu mtu akupe miwani yenye bei kubwa kiasi hicho kama zawadi.
Ponji mwanangu, usipende kupokea pokea tu vitu mtu anachokupa. Mimi kama miwani nilikwambia kwamba hacha nijikusanye kusanye nitakununulia, kwa maana najua matatizo yako ya macho. Sasa unaenda kupewa na mtu, yani mtu atoe tu miwani kama hiyo bure, hakupe wewe.
Alafu kaka uogope, unajua siku hizi kuna maagano eh? So kila mtu anakupa kitu wewe unapokea tu. Unaweza ukashangaa hapo amekuwekea ni giza, wewe unaona ni miwani.
Ndio.
Eh? Hata Biblia inasema hivi, msifunge nira pamoja na wasioamini. Mama, utashangaa rafiki yake walompa miwani hata hamjui Mungu wala hajaokoka, lakini anapokea tu kaka. Afu ni ya bei.
Yaani nakwambia, umeona eh? Nakwambiaje mwanangu? Hivi vitu siku nyingine usio unapokea kwa sababu huwezi kujua. Sio kwamba kila anayekuchekea au kila unayecheka naye ni mwema kwako. Unaweza ukajikuta unaingizwa kwenye maagano ya shetani hivi pasipo mwenyewe kujijua. Eh?
Vivi, nimekuja kukuonya. Acha kufuatilia mambo yangu. Acha kupita sehemu ninazopita. Nitakupoteza.
Wewe ni nani? Na umelijuaje jina langu?
Haya yote kunijua sio kazi yako. Kazi yako ni moja tu, kuacha kunifuatilia na kuharibu mipango yangu.
Oh, sasa naanza kupata picha halisi. Sikiliza. Wewe hauna mamlaka yoyote ya kuniambia mimi nisikufuatilie kwenye njia zako. Na wa kuogopewa ni Mungu peke yake. Narudia tena, sisi wenye roho na kweli, wenye imani zetu, tunayemuogopa ni Mungu peke yake. Alafu kuna andiko linasema, Bwana ni nuru yangu, ni mhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muogope nani? Kwa hiyo kila nikisoma lile andiko siteteleki. Hakuna yoyote, hakuna binadamu yoyote au kiumbe kitakachokuja kunitisha mimi. Iwe mwanzo na mwisho kunitisha.
Lazima nitakupoteza. Lazima nitakuonesha, lazima unijue mimi ni nani.
Neno la Mungu ni zuri sana.
Doli. We Doris.
Abe kaka.
Mbona sijaelewa saa 5 hii afu sioni dalili yoyote humu. Naangalia ndani huko akieleweki, jikoni kumenuna vipi?
Kaka, sisi leo tupo kwenye mfungo.
Kwa hiyo
Yani nyumba nzima tumefunga, tumetupo kwenye maombi ya siku 3. Kwa hiyo kama vipi na wewe mimi naona ujiunge tu tufunge pamoja.
Sasa mnafungeje ghafla ghafla bila taarifa? Mama mmoja anazingua. Mambo yenu ya kiimani nyinyi acheni kuwatesa watu wengine, huku kunitesa. Sasa mimi nafunga na imani gani? Msimnichindishe njaa tu.
Sasa niambie mimi, mama ndo katoa maelekezo kwamba nyumba nzima tunaingia kwenye maombi.
Afu Doris ujue na mama yako mnazingua. Kufunga ni imani, mnalazimishaje mtu kufunga? Sasa mimi si mnanishindisha na njaa tu hapa.
Sasa kaka ukiniambia mimi nazingua, mimi ndo nanunua chakula ndani. Mnunua chakula si mama. Na maelezo ndo yako akatoa tufunge. Kwa hiyo na kama vipi tuungane tu kufunga.
Huyo mama mwenyewe yuko wapi kwanza?
Mama ameenda huko shambani kwake.
Ngoja nimfuate huko huko. Wewe mtu mkifunga nyinyi ndio wenye imani zenu. Endelee na nyinyi na imani zenu. Mnalazimisha wote tushinde njaa humu ndani humu. Mnazingua. Mambo ya kufunga ni imani, nyinyi mnaleta
Basi utalalamika we. Ni huyu kaka huyu. Mungu amkumbuke kwa namna nyingine.
Na kushangaa sana unavyonifuatilia. Kila mtu kaja kiupande wake. Hata kama tumekuja kwa lengo moja, lakini mimi nimempenda binadamu. Kwani kuna tatizo gani kaka?
Sisi na binadamu wapi na wapi, Shakira? Hivi umesahau kama umevunja miko yetu yote?
Mimi nishapenda na siwezi kuacha. Nilichokiendeleza nitakifuatilia mpaka mwisho. Ndio nishasema kaka. Na sitaki uniingilie kwenye mipaka yangu.
Hakuna Shakira. Sisi hatufanani na binadamu wa design yoyote hapa. Hivi unavyohisi tunaweza tukawa sawa na binadamu sisi? Binadamu anatuweza sisi kwa nini?
Sitaki unifuatilie mambo yangu. Naomba uniache.
Shakira, hivi unajifanya umekuwa? Utaona nitachoenda kumfanya binadamu wako huko duniani.
Kaka, usifanye hivyo. Kaka! Ah! Lazima nilitetee penzi langu. Siwezi nikakubali kaka afanye vitu vyake anavyovitaka.
Wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Hapana.
Sasa leo utanijua mimi ni nani na nitakuonesha madhara ya kupenda dada za watu.
Hapana, usifanye hivyo. Hapana. Hapana. Hapana, usifanye hivyo. Hapana. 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 Hapana.
Wewe.
Usiniue.
Mi Vivi.
Usiniue.
Mponji, tulia. Tulia basi, mi Vivi. Tulia.
Hapana. Usiniue.
Mimi Vivi, yani tulie basi Mponji. Wewe. Tulie basi. Umetoka wapi na unaenda wapi? Umekutana na kitu kibaya wewe leo eh?
Hapana.
He. Lakini Mponji, hii ni ajabu. Mponji, sikia nikwambie. Biblia Takatifu, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa kwanza inasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Wewe njia yako ni ipi Mponji? Njia gani umeamua wewe? Njia yangu mimi ni nyembamba, lakini ndio inayoenda uzimani. Angalia leo, umepatwa na tatizo dogo tu, umeshindwa kujisimamia mwenyewe.
Shakira! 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 Shakira mdogo wangu, achana na ule mtu. Ni mtu hatari sana katika maisha yetu.
Kaka,
Nyamaza! Shakira, yule mtu kazungukwa na watu wabaya sana. Atatuharibia ajenda yetu Shakira. Ataharibu kila kilichotuleta hapa duniani.
Tena kwa makini. Nilikwambia kitu nilichokianzisha siwezi kukiacha hivi hivi. Nishampenda na yeye kanipenda, na hamna kitakachotutenganisha. Naomba unielewe.
Shakira, utaharibu kila kilichotufanya kitulete hapa duniani. Yule binadamu unayempenda, achana naye haraka sana Shakira.
Kaka, sahau kumwacha yule binadamu. Nishampenda na siwezi kumwacha.
Acha!
Simuachi.
Shakira, yule mtu sio mzuri kwetu. Watu walomzunguka wana nguvu sana zaidi yetu.
Kaka, umesahau kuwa sisi ni wakina nani? Si unajua sisi tuna nguvu gani? Hamna binadamu yoyote wala kiumbe chochote kinachotuzidi nguvu yoyote.
Mapenzi yatakusaidia nini? Au yana faida gani katika maisha yako?
Kaka,
Utaharibu kila kitu Shakira. Acha! Acha! Acha!
lazima nitetee penzi langu. Hakuna mtu atakayeweza kumsogelea mponji wangu. Mponji ni wangu peke yangu. Binadamu yoyote atakayemsogelea mponji wangu lazima nimteketeze. Tena nitamuua vibaya.
Shakira, kwa nini unakiuka maagizo tuliyoagizwa duniani? Hicho ndo kilichotuleta hapa.
Kelele wewe! Sitaki uniingilie kwenye mipaka yangu. Bado umri wako ni mdogo sana wa kunipangia mimi nifanye nini.
Hujui kama ni makosa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadamu? Ulijui hilo?
Kaa mbali. Umri wako bado mdogo. Tuachie sisi tunaojua. Umri wako ukifika utajua mapenzi ni nini.
Lakini kumbuka, utatusababishia vita ya kiroho kati yetu na wanadamu.
Hayo hayanihusu. Tutapambana tu.
Sawa, lakini kumbuka hata wanadamu nao wana imani yao na wana nguvu zao kuliko hata sisi pale wanapomtegemea Mungu.
Sijali chochote, wawe na nguvu wasiwe na nguvu, kila mtu atasimama kwenye upande wake. Endapo yoyote atakayenisogelea nitamfanya kitu kibaya. Kwani umesahau? Kwani na wewe hauna nguvu? We ni jini, una nguvu na una mamlaka kama hao wengine. Kwani unashindwa kutumia mamlaka yako na nguvu zako?
Hatuwezi kushindana na Mungu. Kumbuka yeye ni Mungu, sisi ni majini.
Hiyo utajua mwenyewe. Ndio maana nakwambia wewe akili yako ni ndogo na bado ni mdogo.
Sawa, usije ukasema sikukwambia endapo likikukuta la kukukuta.
Shakira.
Onji.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, leo umedamshi.
Ushaanza mambo yako.
Umependeza.
Hata wewe mwenyewe umependeza.
Wapi?
Kabla sijasahau, asante.
Shakira. Mazingira yako bwana, unapenda tukutane mtihani. Hivi Shakira mpenzi wangu, kwa nini tusibadilishe sehemu za kukutana? Huku mapolini mpaka lini?
Mponje bwana, usijali. Leo nina kitu kizuri cha kukwambia.
Kitu gani?
Kama upo tayari, kesho naweza nikaja kukuchukua ukapajue kwangu.
Leo umenifurahisha.
Nataka ukapajue kwangu kesho kama uko tayari.
Mimi nakataaje? Na sijaelewa sasa, yani kwako umepanga au kwako kwako?
Mponji, nimejenga. Yaani nimejenga na maisha yangu na nina mali zangu. Na napenda kukuonyesha mali zangu zote.
Shakila, wewe umejenga? Ule binti bado binti mdogo, mali umetoa wapi? Uwezo wa kujenga umetoa wapi? Ya ulisi au?
Usijali kuhusu hilo. Utajua kila kitu kunihusu mimi kwa baadaye, ila usiwe na haraka. Mambo mazuri unajua hayataki haraka.
Ya, najua.
Na mdogo mdogo.
Ndio mwendo. Na Shakila bwana, sehemu zako angalia milio ya ndege wa ajabu, wadudu wa ajabu.
Mwenzako napenda kusikia sauti kama hizi.
Na nadhani leo sio kama siku nyingine, seti tutaondoka wote. Sikuachi hapa eh.
Usijali. Leo tutaongozana. Nataka nikupeleke hadi kwenu.
Leo eh? Okay basi. So mimi ndo nikupeleke kwenu.
Wewe utakuja kesho. Acha leo mimi nikupeleke kwenu.
Haya basi twende. Shakila, inawezekanaje binti kama wewe kuwa na nyumba nzuri namna hii?
Mponji bwana, usijali, hayo ni mambo madogo sana kwangu. Na ukiwa mtunza ahadi mzuri kwangu, nitakupa vitu vingi na mali nyingi. Yaani hivyo tu, uwe tu mtunza ahadi mzuri kwangu, na ukikaa ndani ya makubaliano na usije ukatoka nje ya makubaliano. Vyote hivyo hutovipata endapo ukitoka nje ya makubaliano.
Shakila, sijawahi hata siku moja kuota mimi kuwa na mali kama ulizokuwa nazo wewe. Umezipataje? Mimi ni binti mdogo sana.
Mbona ni vitu vidogo sana hivi Mponji? We usijali tu, ishi na mimi vizuri.
Sawa Shakila, mimi naomba nikuache ili niwahi nyumbani. Si unajua mamangu.
Sawa, we nenda tu. Kwa leo mimi sitokusindikiza kabisa.
Haya poa, hamna shida. Shajua njia basi.
Haya, poa.
Haya bye.
Samani brother. Ujue toka napita kule nimeanza kukuangalia muda mrefu sana.
Sasa.
Sijui una matatizo gani, lakini nimekuona unaongea mwenyewe, afu isitoshe yani kama una vitendo unafanya kama kuna mtu unaongea naye, lakini nikicheki sikuoni unaongea na mtu. Vipi, labda kuna shida yoyote ambayo inakusumbua? Kwa sababu sio kawaida kwenye jumba kama hili ambalo halijaisha afu uko mwenyewe, isitoshe unaongea mwenyewe. Kuna shida?
Yaani kaka wanasema pale mimi nilikuwa naongea mwenyewe.
Unaongea mwenyewe, mimi nakuona. Sikuoni na mtu yoyote.
Da. Sasa watu tunachanganyikiwa vibaya sana. Bro utakuwa umechanganyikiwa. Mimi pale si nilikuwa na mpenzi wangu pale tunaagana tunaongea, unasemaje nilikuwa naongea mwenyewe?
Hapana bwana, hii ni nyumba ambayo haijaisha na isitoshe uko mwenyewe na unaongea mwenyewe, unasema uko na mtu. Hapo ujue unanichanganya.
Da. Hebu wewe nenda tu kwenye pointi, kuna kitu nataka nikusaidie?
Labda mimi nahisi wewe ndo unahitaji msaada, kwa sababu haiwezekani upo mwenyewe pale Unaongea mwenyewe na unacheka na unafanya vitendo kwenye jumba ambalo ili halijaisha kabisa. Ndio maana mimi nikabidi nikasema hapana, nikusimamishe nikuulize kuna tatizo?
Sasa bro, nyumba nzuri namna ile unasemaje haijaisha?
Bwana. Mimi na macho yangu kabisa naona nyumba hii, nyumba ambayo haijaisha na nakuona umetoka pale unaongea mwenyewe ndugu yangu.
Sio tu nyumba nzuri. Mimi si nilikuwa naongea na mpenzi wangu pale, nimemwaga, ameondoka zake, mimi nimekuja hapo unasemaje naongea mwenyewe. Watu wakihitaji msaada waanzagi mbali namna hiyo. Unaenda tu bwana, bwana ndugu yangu, mimi nina shida hii na hii. Au umechanganyikiwa ndugu yangu, au hauko sawa?
Hapana, niko sawa. Ila nahisi wewe ndio hauko sawa.
Yaani wewe mtu, mimi na akili zangu nasemaje sivyo? Yaani wewe unasemaje lile nani? Unasemaje lile pagala si nyumba halijaisha? Nyumba nzuri namna ile unasemaje pagala?
Nyumba nzuri. Makweli dalili ya mvua ni mawingu. Kweli wahenga wamenena. Hii ni dalili ya uchizi. Huu ni utaila, ndio unaanzaga hivi hivi. Haiwezekani mtu yupo kwenye jumba peke yake, anaongea mwenyewe, anacheka mwenyewe, na namuuliza shida nini, anasema yupo kwenye nyumba nzuri. Nilichokiona leo hichi. Hichi kikubwa.
Baphansi bavumile ukubazi.
Habari yako dada?
Haina haja ya kujua habari zangu. Brown, nataka kukuonya, acha kufuatilia mambo yangu. Usitake kuniharibia mipango yangu, sawa?
Wewe dada vipi? Na jina langu umelifahamu vipi? Na mambo gani mimi nimefuatilia yanayokuhusu?
Kwambia acha kufuatilia mambo yangu. Umri wako wenyewe bado mdogo. Ukiendelea kunifuatilia nitakupoteza.
Kwani siku yangu ya leo vipi? Mbona nakutana na mambo ya ajabu sana. Nimepishana kule na mtu anaongea mwenyewe. Sasa tena huyu dada ananiambia nisifuatilie mambo yake.
Toka!
Sielewi.
Toka!
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi.
Oye Shakira. Mara nyingi sehemu nyingi ambazo mimi nipo na wewe upo. Yaani nasema nilipo upo. Wewe unajueje yani mazingira ambayo mimi nakuwepo? Wewe unanifuatilia au?
Mponji bwana, hujui kuwa mimi na wewe ni wapenzi na tuna mapenzi ya kweli. Ndio maana kila sehemu utakayokuwepo na mimi najikuta moyo wangu unatamani kufika mahali hapo.
Shakira, unatokea wapi huko?
Nimetoka tu huko, nilikuwa natembea tembea zangu.
Sawa.
Vipi wewe?
Siku ya leo sielewi elewi, yani sina mawazo, siumwi, lakini sina amani. Nikaamua nije zangu tu nibarizi mazingira haya, si unaona eh?
Mbona unaonekana una mawazo wakati leo ni siku ya furaha?
Siku ya furaha unamaanisha nini wakati leo hakuna sikukuu?
Tumebahatika kupata mtoto wa kiume. Tumebahatika kupata mtoto wa kiume.
Afu wewe Shakira, kwa nini hauwagi serious? Una maneno fulani hivi mimi sikuelewagi. Unamaanisha nini?
Naona maanisha nini unavyoniuliza mimi namaanisha nini?
Wewe unasemaje mimi na wewe tumepata mtoto?
Au upendi mimi na wewe tuwe na mtoto?
Ah, Shakira aisee. Wewe ni una maneno fulani hivi.
Ambayo sio ya kawaida. Haya, juzi mimi na wewe tumeonana. Una ujauzito wala nini? Huyo mimba umeibeba lini mpaka sasa hivi uniambie una mtoto?
Mponje, wewe jua hivyo tu, tuna mtoto wa kiume. Na hivi karibuni nitakuletea mtoto umuone.
Haya, sawa, mimi nataka nimuone manake siwezi kukupinga, wewe ni mtu wa utani, siwezi kukupinga. Mimi nataka nimuone wewe mtoto.
Nafurahi ulivyokubali.
Haya Shakira. Pale bwani kuna samaki. Sasa nataka leo nikakufundisha kuvua samaki. Twende.
Nitafurahi.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Yeah. Unasemaje?
Kaka, hivi umeona sasa hivi ulivyokuwa? Umejiona?
Nimekuaje?
Yaani kaka Mponji umebadilika sana.
Hebu nenda kwenye pointi bwana. Acha kunianza kuniambia sijui uko sawa, sijui nini, maneno mengi. Wewe nenda kwenye pointi hivi na hivi basi tumalize.
Mimi ni kakaangu nimekuita hapa niongee na wewe tu maneno machache. Japo kwa ndio hivyo mengine umenikatisha kwamba nenda kwenye pointi sawa. Mimi pointi yangu ni moja tu. Kaka, hebu mrudie Mungu. Mrudie Mungu kabisa kaka. Hebu nenda kwenye njia sahihi. Kama hebu tuangalie kwanza familia yetu. Mama, mimi, wote tunaenda kanisani, lakini wewe ndio umekuwa yani unajua kwanza yani sasa hivi upo kwenye hali ambayo unamfanya mama anajisikia vibaya kila wakati kwa ajili yako.
Mimi sasa hivi nimeshaamua maisha yangu. Sitaki kusikia mambo ya ibada, sijui mambo ya makanisani wala nini. Sawa? Kila mtu afuate anachokiamini. Huko makanisani huko mnapong'ang'ania nyinyi sijui tuende tukusanyike, ndio kumejaa maovu, mabaya, kila kitu, mauchafu ya kila namna ndio yamejaa huko. Kwa hiyo mimi naomba mniache. Na kama mama ndio amekutuma hilo, kamrudishie, kamwambie nimewasema sitaki. Sitaki mniambie. Kila mtu ana akili zake, anajua kuchanganua kinachomfaa. Kila mtu ana akili zake, anajua lipi zuri lipi baya. Naomba mniache.
Mrudie Mungu kaka, yani umebadilika sana. Wewe ni ulikuwa unapenda ibada, wewe ni mtu wa kuacha ibada leo. Huko uliko yani umepotea. Umepotea, umepotea, umepotea.
Ngoja nikwambie kitu Doris. Nyinyi walokole wa siku hizi mnaboa sana. Yaani nyinyi mnajiona sahihi sana kuliko wengine. Mnapenda kujiona watakatifu, mnajipa utakatifu hapa duniani kuliko watu wengine. Maandiko yanakwambia toa kwanza kibanzi kilichokuwepo jichoni kwako kabla hujatoa boti iliyokuwepo jichoni kwangu.
Kaka, hivi ndo umepotoka kiasi hicho? Unajua mimi nilivyokuwa nataka niongee na wewe, kuna kiwango nilichokuwa nakifikiria kwamba kakaangu amepotea kwenye kiwango hiki. Sasa naanza kuona Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Sasa hivi ndo naona hivi ndo amepotea kiasi hicho mpaka sasa neno la Mungu naanza kulipindua. Unajua kaka, mtu akishaanza kupotea inafika hatua sasa anaanza kupindua maneno ya Mungu kama wewe hivi ulichokifanya hapa. Yaani unapindua maneno ya Mungu ili uanze kujilinda wewe sasa. Kwamba sisi wengine tuanze kuogopa kwamba umesema hilo neno sijui alokole nini, unaanza kutupigia sasa kupitia maandiko kweli? Maandiko hayo ndio ulikuwa ukitumia kwenye vijana kipindi kile, si ndio? Afu leo hayo wewe unaanza kuyafanya kwamba ni silaha, yaani unajilinda, unajikinga wewe ili tupige sisi huku tushinde kukuonya. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi haijalishi unaongea nini, ila mimi niko pale pale kwenye msimamo wangu, sitoacha kukwambia ukweli. Na Biblia imeshasema tuonyane unapoona mwenzako anapotea. Kaka, mimi narudi pale pale, umepotea. Labda mama hujamsikiliza, basi hata mimi ni mdogo wako.
Wewe ndo kabisa siwezi kukusikiliza. Wewe huna chochote cha kuniambia mimi.
Kabla hujaondoka, Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Doris, usichokijua. Siku ya mwisho tutakutana kule, tutakutana mbinguni, utashangaa mimi ndo nimesimama pale getini naambia nyinyi mnaingia huku mbinguni wa motoni kule hivi hivi. Endelea tu kujiona wewe mkamilifu.
Kaka unapotea. Kweli ni vita ya kiroho.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Watoto wakita dharau tunakanyagia tunafukua poa tu.
Oh, si hatuandavi mwanangu, tunatembeza vile vile tu.
Yaani hivyo hivyo.
Ah.
Watoto hawezi kuleta dharau afu sisi tuko mtaani kwetu afu wanatuletea dharau, wanakunya kunya tu mtaani ovyo.
Kwanza natuweza. Ili tagi kubwa hatuwezi wewe.
Ah. Vyovyote sisi tunaishi tu yani.
Watoto wadogo wanatadharau. Dharau kibao mtaani mwanangu.
Sasa kama wale walivyoharibu juzi hapa afu tunaonekana sio wenyewe wataharibu hivyo.
Mwenyewe mwanangu niliwatamani kishenzi, sema ndio hivyo
Oya, mmemwona mchumba anakuja hapo lakini.
Cheka na vile. Bwana
Wao bisho. Oya, simama basi, mbona analeta dharau kwa wauni, unapita kijiweni usalimii. Au kwa sababu upo na huyu mtoto wa kishua hapa ndo anatuletea dharau za kishamba. Kuna mapepe kibao, mnapita mitaa watu hamsalimii, mnachukulia kinyonge.
afu mnashikana mikono.
Kwa mmekosa sehemu ya kupeleka mapenzi yenu mpaka mtete baba hapa mapenzi yenu, au sio?
Kwanza mnashikanaje mikono kwa wauni hapo? Oa, si unyonge huo.
Afu mnapita kidharau dharau kusalimia wenyewe hamsalimii, afu mnatuletea dharau kushikana shikana mikono.
Oa.
Oa panya,
Tulia kwanza basi.
Kikopo
oa panya, panya, oa kula mkoba kula cheni.
Mikoba mikoba mizuri mizuri, vitu vizuri mnachukulia kinyonge nyonge.
Ona nyie kaenda kujilemba, utumia gharama kubwa tu, ona milaa style.
Wewe wenyewe mrembo tu.
Dharau kama hizo tupendi.
Wewe Zuchu tu.
Sio mnatazarau maskani kama hivi.
Sasa wenyewe kwanza huna hata hela huyu.
Oa, chukua kila kitu mwanangu.
Umekaa tu kinyonge nyonge hapo. Tuletea wenyewe nyonge.
Natuletea mapenzi kwa wauni. Oa, sio mapenzi yenu kaleteni huko nyumbani kwenu, sio kwa wauni.
Mimi wenyewe hata hela yenyewe hamna.
Mbona mnaongea sana?
Tunaongea.
Si mnachokitaka mshapewa.
Alafu wewe poa wewe.
Hapo mbona unaongea kuliko hata basha yako eh? Mbona tukuelewe vipi kwani? Eh?
Oa, oa anajikuta nani mbona anaongea sana wewe?
Yaani mchumba mwenyewe mchumba mzuri tu wewe.
Oa.
Oa.
Oa tambaeni hapo bwana.
Tambaeni kama vile.
Oa, tembeeni basi.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Sasa Shakira, mimi nisifike mbali.
Vipi Mponji? Wamekuumiza sana kwani?
Ya mishipa ya shingo inaniuma. Amenipiga kwa nguvu sana.
Pole. Napo Mponji, kuna muda mwingine mkuwa kama mwanaume. Yaani unatakiwa upambane.
Usichokijua Shakira, sio kwamba mimi ugomvi siwezi. Mimi ugomvi naujua, lakini dunia sasa hivi sio ya kugombana na watu. Unajua watu wengine wana maradhi yao, unaweza ukampushi tu hivi akafariki ukapata kesi. Kwa mambo ya ugomvi ugomvi ya mimi wasipendelee.
Aya bwana Mponji. Vipi?
Hapa tu shida inayonisumbua Shakira ni ile miwani, kwa sababu nashangaa macho yananiuma sana.
Usijali Mponji kwa hilo. Nitakuletea tena miwani nzuri zaidi ya ile. Wewe kuwa na amani.
Usiingie gharama, ile miwani ni ya gharama sana. Wewe acha tu, mimi nitajua nitafanyaje. Ikipita siku mbili tatu nitakuwa nishazoea, kwa hiyo achana nayo.
Usijali Mponji, ni wajibu wangu pia kukununulia miwani. Kwa hiyo usijali kwa hilo, nitakuletea.
Sawa.
Asante kwa kukubali.
Twende basi.
Mi naona tu uishie hapa hapa, manake tuseme nishafika tu. Wewe rudi nyumbani ukapumzike.
Kila mimi naogopa bwana, usije ukakutana nao watu kama wale tena wakakusumbua.
Mi najua kujitetea, sio kama wewe.
Haya, sawa, bye.
Haya, kwa heri.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Unanikumbuka?
Nikumbuke wewe nani? Zuchu mmoja. Wewe si mchumba tu wewe.
Sasa nataka nikuoneshe huo uzuchu wangu.
Wewe si mchumba basi tena njoo wapi?
Nimekuita hapa kwa lengo la kukwambia kwamba mfikishie huu ujumbe kakaako. Mwambie aache kuingia kwenye koo asizozijua.
Samahani dada. Umeanza na kunipa ujumbe, hujanisalimia, hatufahamiani, umeanza tu na ujumbe kakako, yaani sijakuelewa.
Haina haja ya kunijua. Fanya kile nilichokwambia. Nenda kamwambie kakaako tunampa onyo aache kufuatilia koo ambazo hazifahamu zimetokea wapi wala chimbuko lake ni nini.
Kwa hiyo hapo unaniambia au unanitisha?
Ninachokupa ni amri wala sio ombi. Fata kile nilichokwambia, mfikishie hizo taarifa.
Naomba usinitishe. Maandiko yanasema tutakanyaga nge na nyoka na hakuna vyovyote kitakachoweza kutufisha. Kwa hiyo mimi sidhani kama una haja sana ya kunitisha, maana siogopi.
Hayo maandiko yako yatakuponza.
Ninayemtumikia namjua, ni Mungu aliye hai. Ni Mungu ambaye aliyekuumba hata wewe. Ni Mungu aliyeumba wanyama, wadudu na viumbe wote walioko duniani. Kwa hiyo usinipe maneno ya kunitisha.
Huyo Mungu wako utakuja umsahau pale matatizo atakapoyakuta. Ni bora ungenisikiliza saizi na ukafanya kile nilichokwambia kabla hayajawakuta.
Dada, umekazana kunitisha toka mwanzo. Na mimi toka mwanzo mbona nimeshakwambia mimi sitishwagi. Si nimekueleza? Alafu kitu kingine nikwambie, mimi ninayemtumikia namjua. Na kingine tena cha kumalizia, ujumbe ulionipa usitegemee wala usifikirie kwamba nitafikisha. Sitafikisha. Huo ni wajibu wako wewe kufikisha.
Ah, mchumba vipi wewe? We Zuchu. Zuchu kama Zuchu, unapenda masela sana, kila muda tu unapenda kukutana kutana na masela. Vipi hapo? Shida nini? Au unataka tena upigwe vikombe au sio?
Oya, sikiza bro, mimi sijaja kwa shari yani, naomba miwani yangu.
Miwani gani? Kitu kishaenda kwa masela akirudi. We vipi? Alikwambia kitu kienda kwa masela kinarudi nani?
Bro, usichokijua mimi pale niliheshimu kwa sababu ya yule mwanamke tu. Sio kwamba naogopa.
Unawapa masela kitu afu unarudi kukichukua. Unataka nini? Unataka mikono? Ngoja nikuoneshe watu warembo wazuri kama nyie wanavyopigwa.
Sikia, huu sio mwisho, huu ni mwanzo. Bado hujashinda. Mimi naenda yeye kuchukulia masela ya kuonesha chumba nzuri kama nyie wanavyopiga.
Shakira.
Mponji, hiyo miwani umeipataje?
Shakira. Miwani si walituchukulia wale wauni. Kwa nimeenda kuwaomba wamenipatia.
Mponji, yani kirahisi tu, yani wamekupa tu, yani unaongea kabisa wamenipatia. Vipi yani?
Mimi Shakira niliona haina haja ya wewe kuingia gharama kwa sababu hii miwani ya gharama sana. Kwa hiyo ikabidi niwafuate pale nikawaomba sana. Nao ni binadamu. Wakanipatia hela, niliwapa na hela 5,000 wakanipatia.
Na nilikwambiaje wewe?
Shakira, sasa kwa nini uingie gharama lakini?
Mponji, nilikwambia kila kitu nitagharamikia mimi. Kwa ajili gani wewe umechukua maamuzi ya kwenda bila kunitaarifu?
Basi basi basi, nisamee basi, usipande namna hiyo. Usipande namna hiyo Shakira.
Nilikwambia kila kitu unatakiwa uniachie mimi. Kwa ajili gani umeenda bila kunitaarifu?
Shakira, sasa mimi nisemeje? Kwani kuna ubaya gani mimi kuchukua maamuzi yangu nayoyafikiria?
Sijapenda Mponji. Ungetakiwa unitaarifu kwanza ndio uende. Na nilikwambia kuwa nitaileta mwenyewe, nitakununulia ingine. Walishaamua kukunyang'anya wakakudhalilisha, afu tena wewe unaenda tu kirahisi.
Nisamehe Shakira, nilikuonea tu huruma na nikaona kwa nini uingie gharama wakati wale hii miwani wao wangefanyia kazi gani sasa? Ndio maana
Na walivyochukua walitaka wao kufanyia kazi gani? Ingali walikupiga wakakuaibisha, afu tena wewe umeenda tu kuchukua kirahisi. Kwa nini unakuwa mnyonge wewe?
nisamehe basi, nisamehe basi. Nisamehe basi Shakira.
Sijapenda kabisa.
Sawa, lakini si yameisha. Kikubwa tu mimi nishachukua na macho yalikuwa yananisumbua, nadhani yameisha.
Sawa. Hivi Mponji, nikuulize swali.
Naomba uniulize.
Ulishawahi kuwaza kunidanganya?
Shakira, mimi sijai kukudanganya.
Una uhakika?
Ndio.
Kweli Mponji?
Ndio Shakira.
Una uhakika hujawahi kunidanganya?
Ndio, sijai kukudanganya. Na kusema ukweli, yani mimi huwa nasemaga uongo mara chache chache sana, na mtu pekee ambaye sijai kumdanganya maishani mwangu ni wewe.
Na hata siku moja ukija kunidanganya Mponji, utanijua vizuri. Kaa na wasiwasi nayo.
Kwa sababu umekuwa tu na hasira ndio maana nakuwa kama siko poa, lakini mimi sijai kukudanganya.
Sawa, asante.
Tutoke msituni huko twende nyumbani bwana.
Usijali Mponji. Afu tena nimekumbuka. Mponji, nimepanga kesho nije rasmi kwenu.
Mbona ghafla sasa Shakira?
Mponji, mimi si mpenzi wako?
Ndio.
Na muda wowote tu natakiwa kuja kwenu.
Ndio, lakini vitu kama hivyo sio vya ghafla ghafla namna hii.
Vipi Mponji? Mbona kama hujapenda mimi kuja kwenu?
Sio hivyo, lakini inabidi mimi sasa niongee nao, lakini sio kwa kesho, kwa kesho.
Nishakupata. Au na mwanamke mwingine?
Hapana, hapana, usinifikirie hivyo.
Usije ukanizunguka Mponji. Usije kabisa tena, kama kipo kichwani kwako kifute kabisa.
Basi usijali Shakira. Mimi leo nitaongea nao alafu kesho wewe utakuja tu.
Sawa Mponji.
Haya basi.
Abaphansi bavumile ukuba zifa.
Mponji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Mimi ni mgeni, simfahamu.
Ah, hiyo ni imani yetu wa Kristo, ndo salamu yetu. Mponji, umetokea wapi huku?
Vivi, nilikuwa around na mpenzi wangu. Tupo around tu na mpenzi wangu.
Mponji, ina maana hiki kiumbe ndo kimekufanya wewe ukengeuke, uachane na kanisa, uachane na utakatifu wote.
Mponji, kwani huyu ni nani?
Na Vivi, kwa nini unakuwa na maneno yasiyo ya busara? Unamhitaji huyu kiumbe?
Mponji, funguka. Embu muombe Roho Mtakatifu akufungue fahamu zako uone kama mimi ninachokiona hapa. Upo na kiumbe cha ajabu kabisa. Umeacha kabisa kanisa, umeacha kabisa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu akusamee, maana haujui. Laiti kama ungejua, ungeona. Naomba hata dakika moja tu, muombe Roho Mtakatifu akupe fahamu uone kiumbe kilichokuwa mbele yako hapa. Huyu sio binadamu wa kawaida. Huyu sio mwanamke kama unavyomuona Mponji. Kwa nini haufunguki?
Yaani nashindwa kuelewa. Hivi huyu ni nani?
Usipanic Shakira. Hem, tumwache aongee, akimaliza apite tu njia.
Dada, mbona una hasira na mimi?
Na hasira kwa sababu sielewi maneno nayomuongelesha mpenzi wangu.
Basi karibu na wewe kanisani kwetu.
Nitakaribia.
Mponji, sikiliza. Leo nataka nikuoneshe uone kama mimi ninavyoona kuhusu mwanamke wako.
Hivi tulikuwa tunaenda wapi?
Siko tunaenda huku.
Sasa tunasubiria nini?
Jali Shakira. Embu muache kwanza, ajimwage mwage, unimpe vidonge vyake, akimaliza hapa akalale. Endelea.
Nataka nikuoneshe uone kama huyu mwanamke uliokuwa naye sio mwanamke kwako, ni kiumbe cha ajabu. Naomba Roho Mtakatifu akuoneshe vile ambavyo mimi naona. Kila kitu kitadhihirika hapa leo Mponji. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, asante kwa ajili ya muda huu. Tazama Bwana, ninaungana na maserafi na makerubi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aweze kudhihirisha hichi kilichokuwa mbele yetu hapa. Na lile joka. Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu aweze kumuonyesha Mponji vile ambavyo mimi namuonyesha Bwana. Kwa kuwa kwako hakuna siri Bwana. Basi naomba na siri hii ikadhihirike kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Shakira, please, please Shakira. Shakira.
Umeona huyu mwanamke wako ndo alivyo hivi. Huo ndio uhalisia wake.
Please. Usiondoke katika maisha yangu. Hivyo hivyo ulivyo, mimi nimetokea kukupenda. Please Shakira, usije ukanipotea katika maisha yangu. Na kumbuka uliniambia tumezaa mtoto. Nataka uje unionyeshe mtoto wangu.
Yesu wangu.
Kwa hiyo naomba please Vivi, naomba mchukulie kama kiumbe tu cha kawaida.
Mponji,
Kwa sababu hajai kumzuru mtu na hajai kunionyesha kitu kibaya katika maisha yangu.
wewe Mponji, uko sawa sawa?
Yeah.
Hapana. Unahitaji maombi, unahitaji mafunuo zaidi upate kujua mafunuo na neno. Maana una hatari wewe. Uone unajua tu mafunuo, hujui vizuri neno.
Mponji, Mungu mwenyewe aliyeumba ana makusudi yake. Kwanza Mungu alianza kumuumba binadamu, ujue hilo. Hakuanza kuumba viumbe. Na baada ya hapo alivyoviumba hivi viumbe wake alivitenganisha. Kila kiumbe na mwenzie. Sasa wewe unasemaje unaweza kuwa na huyu? Kama unaweza kuwa na kiumbe kama hiki, basi unaweza kutembea na mbwa. Unaweza. Lakini ujue mbwa na mbwa mwenzie. Kiumbe chochote kina viumbe wenzie. Hata baharini kuna kila aina ya samaki, lakini huwezi kukuta wakashare wakawa pamoja. Kila samaki yupo kwenye kundi la samaki mwenzie. Mponji, tafadhali amka, amka.
Kwa Shakira, mimi nimetokea kukupenda hivyo ulivyo. Shakira, Shakira. Usiondoke Shakira. Mimi nimekupenda hivyo hivyo, rudi Shakira. Shakira. Shakira.
Wewe Mponji.
Shakira.
Wewe.
Shakira. Shakira. Usiondoke Shakira, rudi Shakira. Shakira! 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 Shakira!
Wewe Mponji. Mponji, Mponji. Mponji. Wewe.
Bathuleka.
Pole sana Mama Mponji.
Asante mchungaji wangu.
Tumkabidhi Mungu kwanza. E Mwenyezi Mungu, tazama unaona mwenyewe swala hili. Wewe ndio ulioziumba mbingu, bahari na nchi, na kisha ukatufanya si wanadamu kwa mfano wako. Basi tunaomba uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaamini wewe ndio uliotukusanya hapa na wewe ndio utatoa majibu ya kikao hichi. Tukiomba na kushukuru tunasema amina. Mama Mponji,
Wewe baba mchungaji.
imekuwaje mpaka mtoto amefika kwenye hali?
Yaani kama unavyoona baba mchungaji, mambo kwa upande wangu yamekuwa magumu sana. Yaani yamekuwa makubwa sana, makubwa kuliko unavyofikiria. Hapa unavyoona, mpaka nyumba yangu nimeamua kuikimbia. Nimechukua familia yangu nimeamua kuja sasa kwa dada.
Huyu ndo dada yako. Poleni.
Asante.
Asante. Tatizo la Mama Mponji, ana tabia ya usiri. Yaani ni msiri mno. Mpaka jambo limekuwa kubwa namna hii ndio mimi anakuja kuniweka wazi. Mwanzoni tu alikuwa ananiambia tu kwamba hayuko vizuri, hayuko vizuri, lakini limekuwa kubwa hivi ndio ananiambia.
Mama Mponji, hata ndugu zako hawajui. Mzee wangu wa kanisa mwenyewe akaniambia Mponji alikuwa anakuja kanisani, ghafla akakata mguu. Haujawahi kutueleza mwanzo wa Mponji mpaka mwisho wake, hatueleze. Leo ndo tunaona Mponji yupo katika hali hii. Kwa nini imekuwa hivyo Mama Mponji?
Mchungaji, nilikuwa najitahidi kufunga kwa ajili yake. Nilikuwa najitahidi maombi kwa ajili yake. Lakini nashangaa mama amekuwa magumu zaidi mchungaji.
Mama Mponji, tunajua mtoto anauma. Jamani, mtoto anauma. Mtoto ambaye unamtegemea mwenyewe kama atakuwa msaada kwenye maisha yako, anageuka kuwa hivi. Mama Mponji, pole.
Na mchungaji. Asante.
Lakini jitie moyo.
Amina mchungaji.
Doris, pole. Mtoto anauma. Najua mtoto anauma jamani, mtoto anauma.
Sana sana sana.
Tulia Mponji.
Mtoto anauma. Mtoto anauma jamani.
Kweli mtumishi. Mtoto anauma kusema ukweli. Mponji kijana wangu ambaye mimi namtegemea. Leo anakuwa hivi kweli mtumishi.
Mponji, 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 nisikilize Mponji. Mponji.
Utahangaika bure, hii sio akili yake. Sasa mama usilie,
Mtoto anauma sana mchungaji. Kweli unaongea.
lakini usiumie. Mapito unayoyapitia Mama Mponji ni mapito ambayo ashawahi kupitia hata Ayubu.
Ukimwangalia Mponji, kwa mtu ambaye akimuona kwenye macho ya kawaida, mama mzazi anaumia ndani ya moyo wake. Ayubu alikuwa na watoto, alikuwa na mali nyingi. Kwanza shetani akapiga watoto, akaja akapiga mali zake, kisha akasimama mke ambaye anampenda akamwambia, wewe si unajifanyaga mtu wa Mungu, mkufuru huyo Mungu wako. Yamkini na wewe mama Mponji, kuna watu watainuka, wengine watakuita wewe mchawi kwa sababu ya wewe mtoto, ndio maana yanakuuma.
Mponji, Mponji.
Lakini usife moyo, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
Tulia Mponji.
Lakini hakuna jambo linalomwingia binadamu pasipo sababu. Wewe ndo unajua, manake wewe ndo mzazi, sisi wengine hatujui chochote jamani, si ndio? Yeye ndo mzazi. Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje mpaka Mponji anafika hapa? Maana ndio wewe ulikuwa unamuona akiamka akitoka. Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje?
Mchungaji, kama nilivyokuwa nakwambia, Mponji alijiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na msichana.
Aya,
Na yule msichana hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa ni kiumbe cha ajabu, ndio chanzo cha mambo yote haya kama unavyoona.
alikuwa ni mchawi.
Hapana. Yule binti alikuwa ni jini. Inasemekana alikuwa ni jini.
Mimi nilimuona tu anaanza kubadilika, haendi kanisani, hata kwenye kwaya ya vijana pia akaacha.
Niliona ghafla nikashangaa mtoto hayupo kanisani. Mpaka mzee wangu wa kanisa akawa ananiuliza hapo. Mzee wa kanisa nitaje, bwana mama Mponji, mbona hatuelezi habari za mtoto wake anaendeleaje? Lakini kumbe mpaka amefikia hapa.
Kama unavyomuona mchungaji, naomba msaada wako.
Sasa mama usilie. Naamini leo Mungu atafanya jambo. Amesema niiteni na mimi nitaitika, nitatenda mambo makubwa mnayoyajua na msiyoyajua.
Amina.
Manake hili sisi hatulijui kwamba ndani kuna nini, lakini Mungu anajua.
Amina, amina.
Yawezekana leo ndo siku ya Mponji kuwa mtumishi wake. Usilie mama Mponji.
Lakini mchungaji, hivi kwa nini sisi watu tuliookoka ama wachungaji, kwa nini familia zetu shetani anapenda kuzipiga sana?
Tunacheka utafikiri mazuri, lakini wewe ni mtumishi mkubwa sana. Umeona alivyouliza swali hili? Kwa nini watumishi wengi waliokoka na kusimama wanapigwa kwa watoto wao? Sio kwa watoto tu, hata kwa wake zao. Ukiona mtoto kasimama, basi ujue mke atamsumbua mchungaji. Na hili ni kwa sababu vita tunazopigana sisi, tunapigana na shetani na shetani anapigana na sisi. Kwa kawaida shetani hapendi hata siku moja ufalme wa Mungu uinuke. Kwa hiyo lazima atafute mtu ambaye Mungu anamuamini apigane naye. Kwa ndio maana anaangalia mchungaji kasimama, akiangalia nitapiga wapi ili mchungaji arudi nyuma, anaangalia na watoto au mwanamke, anaenda anapiga aidha kwa mtoto au mke. Anajua zile sehemu ndo sehemu nyeti za mchungaji ambazo yeye anazitegemea kwamba zimsaidie, ambazo yeye ndo matunda yake aliyopewa duniani. Anapiga pale. Akishafanikiwa kupiga pale, lazima wewe tu utateteka. So unaona machozi unayoyalia wewe leo ni kwa sababu ya mtoto wako. Kwa hiyo anajua nikishampiga yule mtumishi naye atalia machozi kama ya kwako, hapo atainuka kuwa shujaa. Na Mungu hapendi machozi ya mtumishi. Alafu mchungaji akisimama vizuri, elewa kabisa nyuma ana watu wengi ambao wanamtegemea. Kuna watoto, kuna wababa, kuna wamama, kuna wasomi wapo mle. Maana yake shetani, wale wote waliokaa pale wote wanamwangalia nani? Mchungaji. Kwa hiyo anajua nikishampiga tu huyu mchungaji, nimepiga kundi lile zima. Amepiga wasomi, amepiga watoto, amepiga kina mama ambao walikuwa wanaamini. Maana nyinyi kama kwa mfano kama ukisikia kwamba mchungaji fulani, kwa mfano hapa mnavyoniona, mkaja kusikia baadaye mchungaji fulani amezini, kuna mtu ataendelea kuja kanisani? Maana anakuwa ameshapukutisha watu. Kwa hiyo lazima mambo haya shetani apambane na sisi, lakini Mungu tunampenda.
Pamoja na yote yanayotokeaga, kama ukisimama kweli, ipo furaha inakuja mbele yako. Shetani analia. Kwa hiyo naamini katika ile jaribu kuna furaha inakuja mbele yako. Kwa hiyo usiogope. Naamini tunakwenda kushinda.
Amina mchungaji.
Huu ndo wakati wa Mponji kwenda kufanya kazi ya Mungu.
Asante Mungu.
Huu ndo wakati wa Mponji kusimama kulitangaza neno la Mungu. Na tunakwenda kuwasambaratisha wale wabaya wake wote. Tusimame.
Tuombe, tukiri. Tunashinda. Tukiri ushindi wa Mponji.
Tusimame.
Mtumishi, kemea pepo.
Kila minyororo ya giza. Toka Jesus. Toka kwa jina. Toka kwa jina la Yesu. Fire.
Mwache Mponji ni mali yangu.
Hii sio mali yenu.
Mponji ni wa kwangu.
Hii sio mali yenu. Imeandikwa wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Toka. Jesus. Nami ninatangaza ushindi kwa Mponji. Tweka! Tweka! Zote za shetani. Kamba za kuzimu. Kamba za kuzimu. Kamba za kuzimu. Is a man of fire.
Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Waganga wakipita,
Moto umewaka,
majini yakipita,
moto umewaka, moto
moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Ninatangaza ushindi kuanzia sasa. Kila vifungo vilivyo ndani yake, kila vitu vilivyolishwa ndani yake vikatoke, kila minyororo iliyofungwa ndani yake toka. Fire! Kuanzia sasa, Mponji, popote ulipowekwa kwenye misitu mikubwa ya majini, kwenye bahari, ukatoke. Kuanzia sasa, kila majini yaliyekamata jina la Mponji yakaliandika kwenye vitabu vyao kwamba huyu ni miliki yao. Kuanzia sasa ninasema hii sio miliki yenu, ni miliki ya Mungu aliye mbinguni. Kuanzia sasa, Mponji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Baba mchungaji.
Asante Yesu.
Baba mchungaji, Yesu ametenda. Yesu ametenda. Mchungaji, Yesu ametenda. Ile miwani imetoweka. Hii miwani ile alikuwa amepewa na yule jini. Miwani imetoweka sana.
Amen.
Asante. Asante Mponji.
Mponji. No. Inuka Mponji.
Mponji wangu. Mponji mwanangu. Mponji. Mponji.
Mama.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu.
Ndo kazi ya Mungu.
Asante Yesu.
Mungu akisema anafanya, hajawahi kumwaibisha mtu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu asante. Yesu asante. Asante Mungu. Mungu asante. Oh Baba asante. Yesu asante. Dada, Yesu ametenda. Dada, Yesu ametenda. Mungu, nashukuru mdogo wangu.
Mponji. Msipate shida. Tumrudishe kwenye viti pale. Njoo Mponji.
Dada, Yesu ametenda. Dada, Yesu ametenda.
Karibu Mponji, njoo. Furahie kazi ya Mungu, tupige makofi.
Nilitegemea mngepiga makofi makubwa sana. Hayo ni makofi ya kumpigia mjumbe wa serikali za mitaa. Hebu tupige makofi ambayo tunampigia Mungu muumba mbingu, bahari na nchi kwa ushindi wa mwana wa Mungu Mponji kupokea ushindi. Makofi tafadhali kwa ajili yake. Mzee wa kanisa, kwa mara ya kwanza nakumbuka nilikwambia tulimchagua yule kuwa mzee wa kanisa msaidizi ili akae kwa ajili ya kulijua neno. Na Mungu akaanza kumpa majaribu. Jaribu la kwanza lilikuwa ni huyu Mponji. Lakini kuna vitu ambavyo mzee wa kanisa yule msaidizi inatakiwa aviache. Cha kwanza, asiwe msiri kupita kiasi. Japo kuna mambo mengine yatakiwi mwanadamu wa kawaida kuyajua, bali ayajue Mungu. Lakini kuna vingine inatakiwa kuwashirikisha wenzako. Ila hichi kingine lazima niseme mbele ya watoto wake, manake yeye ndiyo mama. Katika neno la Mungu limeandikwa kazi ya baba ni kuchochea nini? Kuni. Kazi ya baba ni kuokota kuni, kazi ya mama ni kuchochea. Kwa hiyo kazi yake kuchochea, manake anachochea chakula kiive, manake watoto wawe salama. Kwa hiyo mama Mponji, wewe umeokoka. Siku zote sijawahi kukuambia, ila leo nataka nikusaidie ikupeleke. Ujue tusitake kwa hili tukio naamini umejengeka kiimani. Nikikwambia vizuri utasimama vizuri.
Kabisa mchungaji.
Yale mambo ya ukale uyaache, umrudie Mungu. Kwa mfano, mkimwangalia vizuri mama Mponji, ni kweli anaomba vizuri, lakini bado ana yale mambo ya dunia. Kwa mfano, ile pini puani pale, manake bado mambo ya duniani yupo. Hasa hapo hata kama utasema uombe, mwili wa mwanadamu ni hekalu takatifu la Mwenyezi Mungu. Halitakiwi kutobolewa tobolewa, wala kupakapaka machale wala machata. Ukishaanza kufanya hivyo, manake wewe unaanza kujitoa mbele za Mungu. Mungu alikuumba ukiwa mzima, sio kuanza kutoboa toboa pua kwa nini? Japo ni kwamba kweli inatakiwa ujistili, ujitengeneze vizuri, lakini kuna sehemu unazokwenda leo umetoboa pua, kesho utatoboa mdomo, kesho utatoboa kitovu, kesho utatoboa hapa, mwisho unakufa. Utaenda kuulizwa hizi chata, haya mashimo shimo yametoka wapi? Unafika mbinguni unaulizwa. Unafika mbinguni unaulizwa kwamba mama, angalia haya matobo, wewe mzee wa kanisa, haya matobo yametoka wapi?
Asante mchungaji wangu. Nashukuru sana kwa kuniambia. Na kuanzia sasa nakitoa hiki kipini. Sitakivaa tena. Kwa sababu unajua saa nyingine mikosi mingine inatukuta, inawezekana ni sisi wenyewe pia tunasababisha.
Kabisa.
Kuna vitu vingine havina ulazima. Nimewaelewa. Nashukuru sana.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 13 mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau husikiliza anasema bali mwenye dharau huisikiliza mahonyo. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Mama yako alikwambia, Mponji mwanangu nakupenda, ukamwona mamako mpuuzi, yakakukuta haya. Sasa hivi kuwa mtoto mwenye hekima, hautorudi kule tena. Mponji, wewe ulikuwa ni mtu wa kufa. Manake wale wangejitahidi sana kumfuatilia, ungeona kama kila siku mama anaomba, mama yako ndo alikuwa anaomba huyu. Manake ile kuomba, manake jini yule alishindwa, akawa anaishiwa nguvu ile katika kuomba kwake. Kwa hiyo kama angeendelea kushindwa, manake angeamua kuchukua mamlaka ya kwenda kumuua huyu moja kwa moja ili aende naye kuzimu. Lakini tunamshukuru Mungu, hawezi kuacha mguu wa mpendo ukapotea. Mponji, ungekufa. Mshukuru sana mama yako. Na pia umshukuru na Mungu aliyeziumba mbingu, bahari na nchi. Tusimame tuombe kwa sababu ya muda wetu umetutupa mkono, nina haraka ya ibada. Kwa tusimame tuombe.
Oa mwanangu, yule mtoto pale chini pale Ashura, ile kukutana naye tu mwanangu. Oh, nikamwambia sikia, sababisha Maelekezo ya namba hapo. Sakanigia namba, nikamwendea hewani. Oh, nikamwambia kama vipi?
Acha bwana.
Nikamwambia anifanyie maelekezo.
Chuma kile nacho chuma kile.
Akanifanyia maelekezo. Mwanangu chuma mwanangu ngoma mtoto.
Lakini vipi umefanikisha?
Nimefanikisha mwanangu.
Umebutua?
Nikamwambia nimebutua kanibless. Mtoto na mzigo container full container hapo nyuma.
Unyama
Ni hatari sana.
Samanini jamani. Samanini sana kwa kuwaingilia. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Chenga huyu naye. Umetokea wapi mwanangu? Wewe bwana tupigia chenga hapa sasa hivi.
Samanini kwa kuingilia maongezi yenu. Jamani, mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu amenituma, hivyo nimekuja kuwaletea habari njema kwamba Yesu Kristu ndiyo njia ya ukweli na uzima, na mtu hawezi kufika kwa Mungu pasi kupitia kwa njia ya Yesu Kristu. Jamani,
Sikia brother. Huyo Yesu ni mwanadamu au ni Mungu?
Yesu Kristu ni Mungu.
Hebu atupe kifungu, tupe kifungu.
Ndugu zanguni, sisi tunaposema kuwa Yesu Kristu ni Mungu, sio kwamba tunatoa kwenye vichwa vyetu. Hapana, sisi tuliokoka, sisi tunaimwamini Mungu, maisha yetu yote yanapitia Biblia. Kwa hiyo kuna maandiko yanayothibitisha uungu wa Yesu Kristo. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nitawapa vifungu. Pasi na shaka nitawapa vifungu vinavyoonyesha kuwa au vinavyothibitisha kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Kifungu cha kwanza nitakitoa kwa Mtume Yohane. Sawa eh? Yohane sura ya kwanza haya ya kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno halikuwa ni Mungu, ambaye neno mwenyewe ni Yesu Kristo. Sura hiyo hiyo ya kwanza haya 14 inaendelea na kusema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana wa pekee wa Baba, amejaa neema na kweli.
Haya mambo mengine bana. Hebu elezea vizuri ni kitu gani ambacho kitatushawishi sisi tuamini kwamba huyo neno alikuwa Mungu sijui nani. Hebu tuambie vizuri tukuelewe. Tupe fungu lingine bana.
Sawa ndugu zanguni, na hapa andiko lingine. Andiko lingine linatoka kwa Mathayo. Mathayo sura ya kwanza haya ya 22 na haya ya 23. Maandiko matakatifu yanasema kuwa haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto, nao atamuita Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Na naweza nikaongezea andiko lingine zaidi kutoka kwa Mtume Yohane ambayo ni sura ya 14 haya ya 8, ambapo Filipo atamuuliza Yesu, Bwana, utuonyeshe Baba, basi tutatosheka. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Wewe wasemaje nikuonyeshe Baba? Usadiki ya kuwa mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwa hiyo jamani, au unaweza ukasoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 haya ya 16, nayo inaelezea uungu wa Yesu Kristo. Ndugu zanguni, tuokoke jamani, tuachane haya mabishano. Hii ni njia sahihi kabisa. Tuachane na hivi viburi. Ujue ndugu zangu, msichokijua, ukiona mtu anakuletea habari njema asasa za Mungu kutoka imani yoyote ile, na wewe kama kuna kiburi ndani yako kinainuka, basi ujue una vita ya kiroho ndani yako.
Unajua nyinyi walokole nyinyi akili zenu kwa akili zenu nyinyi mnavyofikiria, mnafikiri Mungu atawahukumu watu wengi, awahukumu watu wengi, awachukue nyinyi wachache. Afu nyinyi kwa akili zenu mimi nahisi bado hamko sawa. Au ndugu yangu unaonaje?
Ndugu yangu, usichokijua, mtu bila kumkiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake hawezi kuiona mbingu. Na swali lako zuri sana. Sasa mimi sitotoa kichwani mwangu, Roho Mtakatifu ananiongoza na itoa humu kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna kisa cha Sodoma na Gomora. Kwenye Sodoma na Gomora Kulikuwa na watu wengi sana kwa wakati ule, lakini Bwana wa majeshi aliangamiza watu wote, akaacha Lutu na familia yake. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuangamiza watu wote na kuacha watu waliookoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuokoke. Msichokijua wapendwa, mimi nilikuwa mbishi, nilikuwa kama ninyi. Nilikuwa simwamini Yesu, nilikuwa mbishi, lakini yamenikuta mambo ya hatari, mambo magumu. Sasa nimeokoka. Sasa nina furaha, sasa nina amani ya kumtangaza Kristo. Kiburi ndugu zanguni ni ushetani. Ukiwa unafanya kiburi, maana yake unamchukiza Mungu na unampendeza shetani. Ndugu zanguni, mimi nimewaletea tu habari hizo. Tubadilishe njia zetu zilizopotea na tumfuate Yesu Kristo. Yesu anaponya ndugu zanguni, Yesu anaokoa ndugu zanguni.
Ah, wewe nenda bwana, ushaanza kutulia chenga hapo unatuwekea jamu. Au jamaa tetere sana huyu. Pita na mia bwana.
Nakushukuru wewe Mungu kwa kuwa umenitoa mbali. Nakushukuru wewe Mungu kwa kuwa umeniponya na umauti. He Mungu mwingi wa upendo na mwingi wa rehema, wasaidie wale wote ambao hawajamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wafanye hivyo sasa kabla nyakati za mwisho hazijafika. Pia ee Mungu, uwalinde wachungaji na watumishi wote ambao wamejitoa maisha yao kukutumikia na kuwaongoza wengine kwenye njia iliyonyooka. Na kuomba ee Mungu, uwakumbushe waamini pindi inapotokea mtoto au mtu wa karibu wa mchungaji au mtumishi amejaribiwa, wasiache imani yao. Kwa sababu hata wakati wa Yesu, mwana familia wa Yesu ambaye ni Yuda Iskarioti alijaribiwa na aliingia kwenye mtego wa shetani. He Mungu, nawaombea Wakristo wote popote ulimwenguni walishike na kulielewa neno lako, kwa kuwa Mkristo yeyote bila ya kuwa ameshiba neno la Mungu yupo katika hatari kubwa ya kupotea. Adamu na Eva walipojaribiwa na shetani, ilikuwa rahisi kwao kuanguka kwenye dhambi kwa sababu walikuwa hawana neno. Ila shetani huyo huyo alipoenda na kumjaribu Yesu alishindwa kwa kuwa alimkuta Yesu ameshiba neno. Ndio maana kila alipotaka kumjaribu Yesu alimwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu. Asante.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.